Lakini baadaye aliamini kwamba alianza kuona dalili kwamba chama kumbe kinaweza kikapepesuka kidogo kikatoka kwenye mwelekeo huo, kikaanza kujihudumia chenyewe, kikawa chama lakini si cha wanachama wala hakina faida kubwa sana na washabiki. Kwa hiyo akataka kuanzisha mfumo wa ushindani, na ametoka ametuachia vyama vingi kusudi visaidiane. Na hata pale tulipo, nadhani ilikuwa Mzee Mwinyi walipoanzisha hili swali la vyama vingi au chama kimoja, kuuliza wananchi vyama vingi au chama kimoja, wengi walisema chama kimoja, lakini wale waliosema chama kimoja walikuwa na masharti 10. Walisema chama kimoja lakini haya 10 yatekelezwe. Baba wa Taifa alipoyaona, na nakumbuka nilikuwa kwenye chama, alitusomea akasema, ninyi watu wa CCM peke yenu mkibaki haya hamuyawezi kuyatekeleza. Kwa hiyo mkubali mpate wengine wana mawazo tofauti ya kusaidia na kuboresha haya. Basi akasimamia chama uanzishaji wa vyama vingi kusaidiana kuboresha utaratibu na mfumo mzima wa kuendesha taifa letu ili tupate amani na umoja na maendeleo ya watu wote.